Umuhimu wa kuandika usia. Cha kwanza tutambue, usia unaepusha migogoro ndani ya familia. Usia unatoa maelekezo ndani ya familia, na usia unamlaza yule marehemu katika sehemu tunaweza tukasema kwa amani. Kwa nini nimezungumzia haya mambo matatu? Cha kwanza, usia unaepusha migogoro kivipi? Tunashauriwa sana kama binadamu, ukienda kwenye dini na hata kwenye sheria za ulimwengu, kuandika usia zisizidi hata siku 3. Na usia huo ukiuandika uandike mbele ya mashahidi, kwa sababu ili tu mtu isije ikaonekana baadaye aliandika usia huu labda kwa kulazimishwa au kufanya chochote. Na ule usia unakuja kusaidia kutoa migogoro kwa wale ambao unawaacha au unawaachia urisi kulingana tu na yale ambayo uliyoandika. Kwa hiyo ndio maana tunasema usia unaepusha migogoro, ikiwa mke, familia, ndugu, jamaa na wote wale wanaohusika katika kurisi kile kitu ambacho marehemu kakiacha. Kwa hiyo marehemu atakapotoa usia wake au atakapotoa kwa mdomo, maana tutambue usia upo aina mbili, kuna wa mdomo lakini pia wa kuandika. Kwa hiyo marehemu atakapoandika au atakapotoa usia wa mdomo mbele ya mashahidi, unaepusha migogoro mingi sana katika familia endapo pale yeye atakuwa hayupo. Lakini pia tena nikazungumzia usia unatoa taarifa kamili ama taarifa zilizokuwa sahihi. Hiyo kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa anaandika usia, labda tuseme mbele ya wakili, anapoandika usia anatakiwa akili yake iwe timamu, asiwe amelazimishwa ama asiwe amefanyiwa jambo lolote la kumfanya yeye ameuandika ule usia. Kwa hiyo tunaposema usia unakuwa ni information ama taarifa zilizobeba taarifa muhimu na zenye uhalisia kamili, bila ya mtu kulazimishwa ama kufanyiwa jambo lolote ile ambalo litakalompelekea yeye kuonekana tu labda aliandika usia lakini haikuwa yeye akili yake. Kwa hiyo unatoa taarifa kamili na muhimu na sahihi za yule aliyoandika usia. Kwa hiyo hilo pia linaepusha kuwepo kwa ile hakufanya kwa ridhaa yake, hakufanya kwa hiyo pia inaepusha migogoro kwa namna nyingine. Lakini pia la tatu nilisema usia unamlaza yule mhusika katika mahala pema, tunaweza tukasema kwamba hata yeye mwenyewe huko alipo akishafariki anakuwa kaepusha au kajivua na dhima yoyote ambayo itakayoendelea katika ulimwengu wakati yeye hayupo. Ndio maana tunasema usia unaepusha migogoro mingi sana, kwa sababu unatoa information sahihi, kwa sababu unatoa migogoro na pia unampumzisha yeye mwenyewe mhusika katika sehemu sahihi. Huo ndio usia na umuhimu wake. Asante sana.